Malisho ya majani mabichi hunilaza.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Amen.
Amen.
Katika maisha ya majani atanilaza mimi, si ndio?
Amen.
Kwa nini tunasema Bwana ndiye mchungaji wangu? Kwa sababu hakuna Mungu mwingine tunayemtegemea ila huyu Mungu aliyetuumba na kutuweka hapa duniani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jioni ya leo tunasema kumtumaini Mungu katika maisha yako. Unatakiwa umtumaini Mungu hata kama unapitia majaribu gani, wewe endelea kumtumaini. Amen. Sio kila jaribu linalokuja ni la shetani.
Amen.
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 Pengine Mungu anakupa kama mtihani. Je, na huyu ili anaweza kulivuka? Kama unaweza kulivuka, basi wewe umefanikiwa. Amen. Kwa unatakiwa umtumaini Bwana, sio kwamba umepigana muda mrefu hujapata mafanikio unasema Mungu kwa vile anisaidii, acha na mimi nikae kimya.
Amen.
Amen. Mungu sio kwamba hakuoni, sikio lake si zito hata asisikie.
Amen.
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 Anakuona ila anakupitisha kwenye mtihani. Je, unaweza ukafaulu ule mtihani? Kwa hiyo jioni ya leo unatakiwa umtumaini Bwana, japokuwa unapitia mambo mengi, lakini umtumaini Bwana. Amen.
Amen.
Endelea msomaji.
Mstari wa pili huyo huyo ndio unasema kwamba kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa tatu,
Huniuisha
huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Mstari wa nne, nami nijapopita kati ya bonde la
uvuli wa mauti,
uvuli wa mauti, sitoogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
fimbo yako
Mstari wa tano nenda.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimesema kichwa cha somo nini?
kumtumainia Bwana.
Ni hapa we. Andikie 10 hivi kwa shingo. 10 hivi. Kichwa cha somo nimesema nini? Hujasikia, ulikuwa umelala. Sasa kitabu nani hapa anakijua mueleweshe? Nimesahau. Hakuna anayekumbuka? Unakumbuka? Nimesema kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 4. Unanielewa? Unasinzia? Unanielewa? Nimesema kitabu gani? Kitabu gani? Kichwa cha somo. Kichwa cha somo kumtumaini Bwana katika maisha yako. Unanisikia?
Mhubiri humsikii mwalimu anapofundisha.
Haya. Tunaendelea. Hapo amesema kando ya
Kando ya maji matulivu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Nataka nikutafasiria hapa au upate kuelewa. Tunasema Bwana, siku hizi tuna mabwana wengi. Amen. Tuna mabwana wengi. Tuna Bwana Mungu sasa hivi na tuna shetani na tuna waganga. Amen. Ambao watu wamekalia kumwabudu. Si kila mtu unayemwona anamwabudu huyu Mungu wa mbinguni. Amen.
Amen.
Kila mtu anaabudu miungu yake. Amen. Pengine wewe unaweza ukawa usijue, labda na rafiki yako usijue kwa anaabudu nini. Amen.
Amen.
Watu siku hizi wana miungu mbalimbali. Kwa hiyo ninapokuambia kumtumaini Bwana, utakapoulizwa swali, haleluya, usibabaike.
Amina.
Sema ni Mungu wa wapi? Wa mbinguni, aliyeiumba mbingu na ardhi. Maana shetani hakuumba mbingu na ardhi. Amen. Aliyeiumba ni Mungu. Amen.
Amen.
Na ndiye aliyetuweka sisi katika hii dunia. Kwa hiyo hata kama ukiulizwa swali usijibu kwa kubabaika. Haleluya. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmeshaelewa nilichokifundisha na kitabu mmekielewa.
Amina.
Somo la leo sio gumu sana. Mungu awabariki.